CH Duty Track wanasambaza magari bora yaliyoundwa na Maafrika kwa ajili ya Afrika kutoka China. Wanatengeneza malori yanayokidhi mahitaji yako maalumu. CH Duty Track, ubora unaoaminika kwa bara la Afrika. Wasiliana nao sasa. Hizi ni updates za uvamizi wa Ukraine katika mji wa Kursk huko Urusi, ambapo Rais Volodymyr Zelensky ametoa taarifa kama ambavyo amekuwa akitoa kupitia mtandao wa kijamii wa X, na moja kati ya posti zake anasema ripoti ya asubuhi kutoka kwa kamanda mkuu Oleksandr Syrskyi kuhusu hali ya mambo katika maeneo yote makubwa, hasa katika maeneo ya Toretsk na Pokrovsk pamoja na operesheni katika eneo la Kursk. Hatusahau mbele yetu ya mashariki hata kwa sekunde moja. Nimeagiza kamanda mkuu kuimarisha mwelekeo huu kwa kutumia vifaa na usambazaji uliotolewa na washirika wetu. Tunaendelea mbele katika eneo la Kursk, kilomita 1 hadi 2 katika maeneo mbalimbali tangu mwanzo wa siku. Tumewakamata zaidi ya wanajeshi 100 wa Kirusi katika kipindi hiki. Ninawashukuru wote waliohusika. Hili litaongeza kasi ya kurejesha vijana wetu nyumbani. Kwenye posti nyingine, Zelensky ameandika, leo nilifanya mkutano na maafisa wa serikali ikiwemo waziri mkuu, naibu waziri mkuu, waziri wa mambo ya ndani na mwanasheria mkuu wa Verkhovna Rada kuhusu msaada kwa ajili ya hatua zetu za kijeshi katika eneo la Kursk. Ni muhimu kwamba Ukraine inapigana kwa mujibu wa sheria na mahitaji ya kibinadamu katika eneo hilo lazima atimizwe. Ripoti ya leo kutoka kwa mkuu wa huduma ya usalama ya Ukraine ilikuwa nzuri. Nataka kuwashukuru wapiganaji wote wa SBU pamoja na wapiganaji wa vikosi vya ulinzi vya Ukraine, kurugenzi kuu ya ujasusi HUR na miundo yote iliyohusika. Nashukuru kwa mashambulizi sahihi ya watu mwafaka na yenye ufanisi kwenye viwanja vya ndege vya Kirusi. Drones zetu za Ukraine zinafanya kazi jinsi inavyohitajika, lakini kuna mambo ambayo drones peke yake haziwezi kufanikisha kwa bahati mbaya. Tunahitaji silaha nyingine, mifumo ya makombora. Tunaendelea kufanya kazi na washirika wetu ili kupata suluhisho za masafa marefu kwa Ukraine, kwa sababu haya ni maamuzi ya kuangalia mbele muhimu kwa ushindi wetu. Hili lazima lifanyike. Kadri maamuzi ya washirika wetu yanavyokuwa ya ujasiri, ndivyo Putin anavyoweza kufanya kidogo. Mwisho wa kunukuu. Kwa upande wake, Wizara ya Ulinzi ya Urusi imesema vikosi vyake vinaendelea kuzuia jaribio la vikosi vya silaha vya Ukraine kuvamia ardhi ya shirikisho la Urusi wiki moja baada ya uvamizi wa Ukraine katika eneo la Kursk kuanza. Wizara hiyo imesema Jumatano hii kwamba kundi la kaskazini la vikosi likisaidiwa na mashambulizi ya angani ya drones lilizuia juhudi za wanajeshi wa Kiev kuendelea zaidi ndani ya ardhi ya Urusi. Ilitaja makazi madogo ikiwa ni pamoja na Skrilevka na Levshinka ambayo yapo kilomita 20 kutoka mpakani. Wizara ya Urusi iliweka video inayodai kuonesha kukamatwa kwa wanajeshi kadhaa wa Ukraine karibu na mji wa Matnovka na kudai kuwa Ukraine walipoteza hadi wanajeshi 270 na magari 16 ya kivita, na kuweka video nyingine inayoonyesha miili ya wanajeshi wa Ukraine. Wizara hiyo ilisema kuwa katika eneo la Matnovka vikundi viwili vya adui vilivyokuwa kwenye magari ya pickups viligunduliwa na kuteketezwa. Matnovka ipo kilomita chache kaskazini mashariki mwa mji wa Sudzha ambako vikosi vya Ukraine vimekuwepo tangu Jumatano iliyopita. Video zilizoainishwa kijiografia na CNN zinaonyesha uwepo wa kijeshi wa Ukraine unaoendelea katika makazi karibu na Sudzha. Wizara hiyo ya ulinzi pia ilisema ndege zake zilifanya mashambulizi kwenye akiba ya Ukraine upande mwingine wa mpaka katika eneo la Sumy nchini Ukraine. Haijulikani ni umbali gani Urusi inavyoondoa vikosi kutoka maeneo mengine ya mstari wa mbele ili kuimarisha ulinzi wa Kursk, lakini inaonekana kuitumia tofauti akiba. Kwa upande wake, makao makuu ya Ukraine yalisema makombora ya kuzuia ndege yaliangusha ndege ya kivita ya Kirusi aina Su-34 katika eneo la Kursk usiku wa Jumanne. Oleh Syniehubov, mkuu wa utawala wa kijeshi katika mkoa wa Kharkiv nchini Ukraine, alisema hajaona kuondolewa kwa wanajeshi wa Kirusi katika mwelekeo wa Kharkiv. Wakati huo huo, mwakilishi wa kwanza wa kudumu wa Moscow katika Umoja wa Mataifa, Dmitry Polyanskiy, ameonya kuwa uvamizi wa Ukraine katika eneo la Kursk ni kosa la kufa ambalo Kiev itajutia. Akizungumzia shambulio la Kiev wakati wa mkutano katika makao makuu ya Umoja wa Mataifa huko New York Jumanne, Polyanskiy alisema kuwa bila shaka hili ni jambo ambalo Ukraine itajutia sana wakati akiba ya mwisho ya kijeshi iliyofunzwa inapoharibiwa hapo tunapozungumza.
Mjumbe huyo alibainisha kuwa mnamo Juni Urusi ilitoa pendekezo la mazungumzo lenye ukarimu sana kwa Ukraine, ikizingatia hali yake ya kukata tamaa kwenye mstari wa mbele, lakini alisema uvamizi katika eneo la Kursk umeonyesha kuwa utawala wa Zelensky ulichagua kuongezeka kwa mgogoro na vita badala ya mazungumzo. Wakati huo huo, rais wa Urusi Vladimir Putin alisema Moscow ilikuwa tayari kufungua mazungumzo ya amani mara moja na Kiev ikiwa ingetoa vikosi vyake kutoka Jamhuri ya Watu wa Donetsk na mikoa ya Kherson na Zaporizhia ambayo rasmi ilikuwa sehemu ya serikali ya Urusi mnamo mwaka 2022. Kwa mujibu wa Putin, Ukraine ilipaswa pia kujitolea kudumisha hadhi ya kutokuwepo upande wowote, kumaliza kijeshi na kuondoa ushawishi wa kifashisti kama sehemu ya makubaliano yanayowezekana. Hata hivyo, Zelensky alikataa mara moja ya pendekezo hilo. Polyanskiy aliikosoa Marekani na washirika wake kwa kujaribu kuhalalisha uvamizi wa Kiev katika eneo la Kursk. Wale waliodhani kuwa shambulio hili la kinyama litaleta mgawanyiko miongoni mwa Warusi na kuwatisha walikosea kabisa, alisema. Kitendo hiki cha jinai kimeimarisha jamii yetu na kuonesha rangi halisi za adui wetu ambaye hastahili chochote isipokuwa kushindwa kabisa na kujisalimisha bila masharti, mwakilishi huyu alisisitiza. Wizara ya Ulinzi ya Urusi ilisema Jumatano kuwa tangu kuanza kwa uvamizi wake, vikosi vya Ukraine vimepoteza hadi wanajeshi 2300 na mamia ya vifaa vya kijeshi ikiwa ni pamoja na mizinga 37, magari 32 ya kubeba askari na magari ya kivita 18. Naye msemaji wa Wizara ya Mambo ya Nje ya Moscow, Maria Zakharova, amesema Umoja wa Mataifa lazima utambue uvamizi wa Ukraine katika mkoa wa Kursk wa Urusi kama kitendo cha wazi cha ugaidi. Amesema ana matumaini kuwa umoja huo ungetathmini kikamilifu uharibifu uliosababishwa na vikosi vya Kiev katika ardhi ya Urusi. Akizungumza na Radio Sputnik Jumatano, Zakharova aliutaka Umoja wa Mataifa kufafanua wazi wazi uchokozi wa Ukraine sio tu kama ukiukaji wa haki za binadamu, bali ugaidi dhidi ya raia kwa upande wa utawala wa Kiev. Vitisho vya kigaidi, vitendo, mashambulizi, hizo ni sifa tofauti kabisa kisheria. Haya maelezo mawili hayapaswi kuchanganywa, alisema mwanadiplomasia huyo. Mapema Urusi ilitangaza hali ya dharura kwa mara ya pili, wakati huu katika mkoa jirani wa Belgorod ambako nyumba zimeharibiwa kutokana na mashambulizi ya ndege zisizo na rubani na makombora. Moscow inasema kuwa usiku kucha ilitungua ndege zisizo na rubani 117 ambazo zililenga hasa maeneo manne ambayo ni pamoja na Kursk, Voronezh, Belgorod na Nizhny Novgorod. Ndege zisizo na rubani za masafa marefu pia zilifyatuliwa kwenye viwanja vya ndege vya Urusi huko Voronezh na Kursk pamoja na Savasleyka na Borisoglebsk, huduma za usalama za Ukraine ziliambia AFP. Katika maoni yake ya kwanza kuhusu operesheni hiyo tangu ilipoanza, Rais wa Marekani Joe Biden alisema kuwa shambulio hilo linamweka Putin kwenye hali ngumu. Wakati huo huo, washirika mbalimbali wa Ulaya wameonyesha kuiunga mkono Ukraine. Mawaziri wakuu wa Finland na Estonia walisema wanaunga mkono operesheni ya kijeshi ya Ukraine huko Kursk, wakati waziri wa mambo ya nje wa Latvia alienda mbali zaidi kwa kusema kuwa Kiev ina haki ya kutumia silaha za NATO kwenye ardhi ya Urusi.
Get in the know, come on and get